Je, ni kweli hauwezi kufanikiwa ukibaki kuwa mwajiriwa? Kila mtu anasema lake. Kitu ambacho wachangiaji wengi wa huu mjadala hawajawahi kukigusia ni kuwa mafanikio yako hayajarishi kama umeajiriwa au umejiajiri. Ni kutaarifu kuwa siri ni wewe. Kama kujiajiri au kuwa mjasiriamali ingekuwa ni tiketi ya uhakika ya kuwa tajiri, basi kila mjasiriamali au mfanyabiashara angekuwa tajiri. Kama kufanya biashara ndo tiketi ya kutajirika, basi kungekuwa hakuna wanaofilisika kila kukicha kwenye biashara. Kama ujasiriamali ingekuwa ndiyo jibu, basi kungekuwa hakuna ambao biashara zao haziendi au hakuna ambao wamedidimia kwa kufungua na kuanzisha biashara binafsi. Na kama kuajiriwa kungekuwa ni utumwa na tiketi ya umaskini, basi kungekuwa hakuna waajiriwa ambao wana mafanikio makubwa kuliko baadhi ya wajasiriamali. Kama kuajiriwa ingekuwa ni utumwa, basi kungekuwa hakuna familia ambazo zimekomboka kutoka lindi la umaskini kutokana na baba au mama kuwa na kipato kinachotokana na ajira. Sasa kama kuajiriwa kwako au kujiajiri kwako hakuna mchango wa moja kwa moja wa kwa nini ufanikiwe, ni kitu gani ambacho kinaweza kuchochea wewe kupata mafanikio? Ni mambo gani ambayo ukizingatia unaweza kupata mafanikio ya kweli? Leo nami nitajaribu kuchangamsha mada hii kongwe. Natumai nitafanikiwa kukushawishi. Aidha umeajiriwa au umejiajiri. Nidhamu ya kazi ni tabia inayoweza kukuongezea tija na ufanisi katika kazi na shughuli zako binafsi. Ni tabia muhimu katika kukuletea mafanikio. Ukweli ni kuwa hakuna mbadala wake. Hakuna ndoto yeyote inayoweza kutimizwa kwa uvivu. Kupenda kufanya kazi na kuifanya kwa nidhamu ni hitaji mahususi kwa mtu yeyote anayetaka mafanikio katika maisha yake ya sasa na ya baadaye. Lakini usijisahau. Kupenda kazi pekee hakutoshi. Lazima uzingatie vipengele vingine vinavyohitajika. Ukiwa unapata kipato au faida katika biashara yako, namna unavyoithamini, itunza na kuitumia ndo kipengele kinachotofautisha kati ya mwajiriwa mmoja na mwingine, au kati ya mfanyabiashara mmoja na mwingine. Kwa mtu anayeanza kazi au biashara, kitu cha kwanza ni kuhakikisha anapata kipato chochote, na kwa mfanyabiashara ni kupambana kutoka kwenye kwanza hadi kwanza kutengeneza faida yoyote. Ukila faida au mshahara wako wote, tena kwa mambo yasiyo na tija kwenye kazi au biashara yako, basi jua tatizo ni wewe. Hela ni kama askari. Anayejua kuikusanya, kuihifadhi na kuituma katika mambo yenye tija ndiye atakayezalisha hela nyingi zaidi. Mfanyabiashara anaweza kujiendeleza kupitia faida. Mfanyakazi anaweza kujiendeleza kupitia kipato cha ajira. Bado pia hii siyo siri pekee, lakini ni moja ya siri muhimu kuizingatia. Asikilizaye na afahamu. Kuishi chini ya kipato ulichokitengeneza ni muhimu sana. Wote tunajua nafsi ina mahitaji na nafsi hutamani. Muda mwingine hutufanya tuchanganye yapi ni mahitaji ya msingi na yapi si ya msingi. Bahati mbaya katika kuajiriwa na kujiajiri, mara nyingi tumeshindwa kutofautisha yapi ni mahitaji ya msingi na yapi si ya msingi. Hii huwa ufanisi kwa mfanyakazi na mfanyabiashara. Ukitaka mafanikio, kuwa wa tofauti. Ukitaka udumu katika mafanikio, enenda tofauti. Siku zote ishi chini ya kipato unachotengeneza. Kipato kinachohifadhiwa mara kwa mara hukua. Faida inayowekwa pembeni huongezeka. Unapoishi chini ya kiwango unachoingiza, unaelekeza kipato chako kwenda kutunisha mfuko wako. Mfuko ambao siku fursa sahihi ikijitokeza, utautuma kwenda kufanya shughuli ya tija na itakayokuongezea askari pesa. Lakini kumbuka, hiki si kitu pekee cha kuzingatia. Sikiliza na kinachofuatia bila kusahau yaliyotangulia. Waswahili husema usipime kina cha maji kwa miguu yote miwili. Watu wengi wameangamizwa kwa kutozingatia busara hii ndogo ya wahenga. Lakini usiwalaumu.
Ni ngumu sana kujua kama katika shughuli zako unapima kina kwa mguu mmoja au miwili. Ogopa namna ya utendaji ambayo inaweza kupoteza mtaji wako wote au kukuletea utegemezi uliopitiliza kwa mwajiri anayeweza kukufukuza kazi muda wowote. Akili yako lazima iwaze namna ya kubaki salama majanga yanapotokea. Lazima ujifunze kuyaona na kujiandaa na majanga ya maisha, kwani hutokea kwa wote, wafanyakazi ama wafanyabiashara. Wale wanaoweza kuhimili changamoto ndo wanaopata mafanikio. Mafanikio hayaji tu kwa kuwa umepata kazi sahihi. Pia mafanikio hayaji tu kwa kuwa wewe unafanya biashara sahihi. Hapana. Mafanikio huja kwa wewe kuwa mtu sahihi. Mafanikio huja kwa wewe kuishi kwa utofauti. Mafanikio huja ukitenda kwa utofauti. Na ili uweze kuwa mtu sahihi lazima uwekeze kwenye kujifunza kwa kujaribu. Kujaribu kutakupa mafunzo na uzoefu pale utakapopatia na utakapokosea. Fahamu biashara inaweza kuanza na kufa. Wewe unabaki. Kazi unaajiriwa na unaweza kufukuzwa, wewe utabaki. Silaha kubwa haiko kwa unachokifanya, bali mafanikio yote yanategemea mfanyaji. Asikilizaye na afahamu. Mara kwa mara inahitajika kujifunza ujuzi mpya, kujifunza namna ya kuwa mbunifu, namna ya kujituma, namna ya kuvumilia mipando na mishuko ya kazi, biashara na maisha, na kuweza kubadilika kulingana na nyakati. Kwa hiyo ukiniuliza tena, je, ili niwe na mafanikio ni lazima niajiriwe au nijiajiri? Mtizamo wangu ni kuwa hivyo vyote ni nyenzo tu, kama nyundo na msumari. Swali ni je, umejifunza vitu sahihi na itikadi sahihi inayoweza kukuletea mafanikio? Maana mafanikio ya kweli ni matunda ya tabia, uzoefu, desturi na mfumo wako wa maisha uliojiwekea. Unaweza kufanikiwa kama mwajiriwa au mfanyabiashara au hata kwa kufanya vyote viwili kama ukiwa na desturi na itikadi sahihi. Katika Shilingi na Mezani, mimi Ben Ufumbuzi. Basi mtumie rafiki video hii naye aje awe mfumbuzi. Pia subscribe uzidi kunifuatilia hapa hapa Mezani, tuna safari ndefu ya pamoja.